Yes bana, bado tunazungumza michezo nikiwa na Lugano Israel, mzee wa Black and White. Bana, kubwa ni mara baada ya taarifa kuibuka kuhusiana na Mohamed Damaro, kiungo wa Young Africans, kwamba Simba walipeleka barua yao kuhoji uhalali wa TFF kuhalalisha Damaro kuwa Mtanzania na kucheza Young Africans kama Mtanzania. Lakini pia inavyosemekana kesho kuna kikao kizito kuhusiana na kesi hiyo ambayo Simba pia barua wamepeleka FIFA kuhakikisha kwamba TFF na bodi ya ligi wanawajibika kwa namna yoyote ile, kama Damaro uhalali wake upo kuwa Mtanzania na kucheza Young Africans au la. Niko na mzee wa Black Right anakwenda kubainisha kinagobaga namna ambavyo haya mambo yanahitajika kuwa. Lugano, uko poa?
Bwana, niko poa na namshukuru Mungu kwa uhai, namshukuru Mungu kwa kibali chake. Unajua hata kuongea hivi sio kitu rahisi wazee wangu. Ni kitu cha kumshukuru Mungu. Lazima unapoulizwa swali unaanza kudigest. Hiyo ni jambo la kimungu kabisa. Mungu mwenyewe anaweza akakupa uwezo na hekima ya kuweza kuzungumza. Namshukuru Mungu kwa hekima, uzima na afya, na swali lako hili najua naenda kulijibu kama ambavyo Mungu atakavyoniwezesha.
Sawa. Nilichokizungumza tunahitaji ufafanuzi wake kuhusiana na Momo Damaro, uhalali, lakini inavyosemekana kwamba kesho kuna kikao kizito. Unavyohisi labda kutokana na taarifa za Damaro, swala la uraia na Simba walivyoripoti, unadhani kikao cha kesho kitakwenda kukita hasa kwenye engo zipi na zipi?
Hii taarifa nimeiona hasa, nimeona kwa mzee wa Jambia Wilson Oruma ambaye alikuwa ameiripoti taarifa. Na hii taarifa watu kama watakuwa wanafahamu kuhusiana na uraia wa Damaro kucheza ligi kama raia wa kawaida. Kwenye page ya Like Media nilituma pia, nimezungumza muda mrefu sana, lakini kulikuwa na tetesi ambazo kama ambavyo umesema kwa upande wa Simba walikuwa wameandika barua TFF ya malalamiko kuhusiana na Yanga kumtumia mchezaji Mohamed Damaro, kwamba walikuwa walalamikia kwamba ameenda kucheza ndani ya Yanga akiwa mchezaji ambaye ni mchezaji ambaye anacheza kama local player, sio mchezaji wa kimataifa.
Ndiyo.
Sasa kuna wakati mimi nikajaribu kuziangalia kanuni, taratibu, sheria za FIFA, sheria za nchi, nikaona kweli kuna kitu ambacho ni kizito ambacho kinazungumzwa hapa. Kwa hiyo hata taarifa ambayo nimeipata sasa hivi kuhusiana na ile sakata kwamba inaenda kusoma kwenye kamati ya kamati za sheria za TFF, ni swala ambalo kidogo linafikirisha. Linafikirisha kivipi? Kwanza, mara baada ya Simba kutoa taarifa ya tuseme barua ya kuelekea pale TFF, kuna kipindi ilikuwa inazungumzwa kwamba Damaro yuko Yanga kwa mkopo akitoka Singida Black Stars. Kwa hiyo Yanga hawajamnunua Damaro kwenda yani kuitumikia hiyo timu, maana yake wamemkopa. Kukopa unakopa haki zako zote kutoka kwa ule mchezaji. Maana yake kama ni kibali cha kuingia nchini, yani utakuwa tumia kibali cha kile kile cha timu husika, umeelewa? Kama ni mshahara, makubaliano, mkataba, utatumia mkataba ule ule ambao uliko kule, na unabadilika tu na kuja huku baadhi ya vipengele vichache tu, lakini bado unakuwa unamilikiwa na timu husika. Kwa hiyo kama Damaro ni mchezaji ambaye anacheza sasa hivi Yanga, lakini amekopwa kutoka Singida Black Stars, kama ndivyo ilivyo. Kwa maana hiyo ni kwamba Damaro ni mchezaji wa Singida Black Stars na sio mchezaji wa Young Africans. Kwa hiyo tukitamka Yanga kwenye hili, kama atakuwa amekopwa kutoka Singida, manake Singida ndio wanao jukumu la kujibu. Lakini barua ambayo nilisikia kwamba Simba waliandikia TFF kuwashtaki Yanga kumtumia Damaro ambaye ni anatumia kama mchezaji mzawa, wakati kanuni za kuwa mzawa na sheria na kanuni za FIFA hazikufikia kwenye level hiyo. Nitaka tu niwaambie watu kwenye mazingira haya kwamba kuna mazingira ambayo inaweza kama inatajwa Yanga kimakosa au iko sahihi. Kikubwa pia tufahamu Damaro yuko Yanga, je, ni mkataba wa kununuliwa moja kwa moja au yuko kwa nini? Kwa mkopo. Kama amenunuliwa, basi Yanga anatakiwa kujibu ili swala kuhusiana na Damaro. Lakini ukiangalia kuhusiana na swala zima la Damaro kuitumikia Yanga kama mzawa, hapo kuna shida moja. Na unaona kabisa ushindi wa Simba unaweza ukawa uko wazi kabisa kwa hoja yao ambayo ina mashiko. Unajua FIFA wakati wanafikiria namna ya kuruhusu mchezaji Kumruhusu mchezaji yaani kucheza kama local player. Kuna taratibu ambazo walimruhusu mchezaji kucheza kwenye timu ya taifa. Umeelewa? Kwa kuna vitu viwili ambavyo waliviweka ambavyo vina mahusiano moja kwa moja kwenye sheria na kanuni za FIFA kwenye governance. Kwanza ni mchezaji mwenyewe, sawa, eh? Ana sababu ya kuomba FIFA kumuidhinisha kuwa mchezaji wa timu ya taifa fulani. Yaani kwanza yeye mchezaji mwenyewe analo jukumu la kuomba. Lakini mamlaka za soka zinao mamlaka za kuona vigezo hivyo anatosha na wa kumuidhinisha. Si umeelewa? Kwanza inaanzia kwenye uraia, kwenye kuomba kwa maana ya serikali husika au nchi husika, ambapo sijui taratibu zilikuwaje, lakini kuna taarifa ilitoka kwamba wamesharuhusiwa kuwa ni Mtanzania Damaro. Mpaka ikafikia kipindi kwamba Damaro amechagua kwamba ni asili yake kutoka Mwanza. Kwa hiyo kigezo cha kama nchi hakuna shida. Kigezo ambacho kinazungumzwa ambacho ndicho Simba amekisimamia ni zile taratibu ambazo ni zaidi ya tatu ambazo FIFA ameziweka. Taratibu ya kwanza ya mchezaji kuweza kuhama kutoka kwenye asili ya shirikisho lake, umeelewa? Sababu ya kwanza ni wanasema ni natural, unaweza kusema yani uasili wake. Uasili wake. Sasa uasili wake inawezekana ni baba au mama ambaye kazaliwa kwenye nchi husika, au yani akazaliwa baba na mama wao wakahamia kule, lakini asili ya baba na mama uko katika nchi hiyo ambayo anaomba uraia. Pengine baba alikuwa Msukuma, si ndio? Akahamia huko, ila sasa yeye alivyoenda kwenye nchi hiyo nyingine, sio baba amehamisha labda taifa, ila yeye kaenda kuzaliwa kwenye ile nchi, alafu akaenda kucheza michezo kwenye hiyo nchi ambapo mashirikisho huko yanamtambua huyo mchezaji. Kwa hiyo lazima urudi huko aje kuitaarifu FIFA kwamba narudisha kwenye wasili wangu kuchezea timu au ligi ya huku kama mchezaji mzawa, kwa sababu kuna uasili wa kule uliko tokea. Umeelewa? Baba au mama. Lakini kitu kingine ni mchezaji kuzaliwa. Inawezekana baba na mama wasiwe wakazi au sio hawana uasili wa kuzaliwa kwenye hiyo nchi. Mfano Tanzania. Tuseme pengine baba na mama, kuna mwingine Mtogo, mwingine labda Mwingereza. Sawa, ila walikuwa wanaishi hapa Tanzania. Na yule mtoto akapatikana hapa Tanzania, si ndio? Akapatikana hapa Tanzania. Kwa hiyo mtoto anachukua uasili yeye wa kuzaliwa hapa nchini Tanzania. Sasa uasili wa kuzaliwa Tanzania, inawezekana alizaliwa Tanzania lakini akaenda kucheza nchi nyingine. Kwa anaweza kurudi kwamba mimi ni Mtanzania, naomba nikacheze kwenye nchi yangu, mimi nilizaliwa Tanzania. Sio kama naelewa vizuri. Kwa baba, uasili wa baba unakataa, mama unakataa, ila mtoto alizaliwa hapa, anakuja kuomba sasa uraia wa nchi husika. Lakini kuna ile sasa ni ya kuomba baba, mama na wewe mwenyewe hujazaliwa kwenye nchi husika. Baba na mama sio asili ya nchi hiyo na wewe hujazaliwa kwenye nchi hiyo. Ndicho ambacho kiko kwa Damaro. Hapo kanuni za FIFA zinamruhusu mchezaji ambaye anaomba awe na vigezo angalau wa kukaa miaka 5, si chini ya miaka 5 ambao unaenda kukaa kwenye kuomba uraia wa nchi hiyo. Yaani kuomba uraia wa kutumikia mpira wa miguu kama mzawa au kuchezea timu ya taifa uwe na miaka 5. Taifa linaweza likaamua hata yeye anaweza kuamua kwa sababu special wako, hata ukafika tunataka uraia ukapewa watu kwa sababu ni makubaliano na nchi. Lakini kwenye FIFA ina miaka 5 ambayo itabidi iruhusu, ijiridhishe na ione hivyo vigezo vimezingatiwa. Kwa hiyo ukimwangalia Damaro vigezo vyote hivyo hajavifikia. Kigezo pekee ambacho kinampa nafasi ya kuweza kuwa raia wa Tanzania Damaro ni kigezo kimoja katika hivyo vitatu ambavyo nimevizungumza. Umeelewa? Kigezo hicho ni kile kigezo cha kukaa miaka mingi kwenye nchi hiyo. Si ndio? Yaani wewe umekaa muda gani kwenye nchi husika? Kama umekaa zaidi ya miaka 5 una uwezo wa kuomba. Sasa tujiulize, Damaro toka ameingia nchini amecheza pale Singida, ndio timu yake ya kwanza. Amekaa miaka mingapi? Imezidi sana ni labda miaka 2.5 imezidi sana. Kwa ana miaka 2.5 mingine anadaiwa ili kukamilisha ili aweze kuwa raia wa Tanzania. Ili FIFA Sio raia wa Tanzania, ili kukizi vigezo vya kucheza kama mchezaji mzawa. Kwa hiyo hapo kuna shida ambayo ipo.
Kama sasa ikitokea ikionekana kuna tatizo kwenye usajili wake, kusajiliwa kucheza kama mchezaji mzawa akiwa Young Africans, nini sasa huenda kikatokea? Michezo aliyocheza kutolewa alama kwa Young Africans ama kitu gani huenda kikawakuta?
Yes, kuna madhara makubwa sana ambayo yanaenda kutokea endapo kama swala la Damaro ambalo Simba amepeleka pale TFF likaonekana Damaro hakustahili kucheza kama mchezaji mzawa, ingaje TFF hawajatuambia kama kweli anacheza kama mchezaji mzawa au anacheza mchezo kama wa kimataifa. Na mashtaka ya Simba kama kweli ana vigezo hivyo, madhara ambayo yanaenda kutokea kwa shtaka hilo, kwa sababu hili shtaka kwanza limepelekwa TFF, lakini pia limepelekwa na FIFA. FIFA wataenda kuangalia vigezo vilivyotumika kumfanya Damaro kuwa mchezaji mzawa kwenye ligi ya Tanzania. Je, vilifikiwa? Havijafikiwa. Kitu cha kwanza cha moja kwa moja ni kwenda kunyang'anya pointi Yanga, lakini litaenda kuiathiri pia kwa maana ya TFF, shirikisho letu la mpira wa miguu Tanzania, litaenda kupokea hukumu kutoka FIFA kutokana na hiki ambacho amekifanya, kwa sababu wao ndio waidhinishaji. Maana yake ni kwamba wamezikiuka taratibu ambazo FIFA wenyewe maziweka. Mimi nishai kutoa ushauri kwamba hili swala ambalo Simba analipeleka pale TFF ambalo walikuwa wanaliunganisha pamoja na FIFA ni swala ni nyeti sana ambalo linaweza kaathiri mpaka AFCON, pengine ikaathiri. Maana yake kama FIFA wakiibuka wakiona kama shirikisho limefanya makosa, pengine wakaifungia shirikisho miaka 3. AFCON ni mwaka gani? Si mwakani. Maana yake itakuwa ni shida. Mwaka mmoja, maana yake maandalizi ya kuelekea kwenye AFCON itakuwa ni shida. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kinaenda kufanyika kinaenda kuathiri, kwa sababu mpaka shirikisho linaweza kwenda kuguswa kwenye swala hili. Mimi nikatoa ushauri kwamba kuna watu ambao wana nguvu kimamlaka, waenda kushauriana na Simba, waweza kawaambia tu Simba, jamani, tunajua hili limekosewa, hebu tuende kwenye taratibu hii kwa maslahi mapana ya nini, ya taifa. Kwa hiyo kuna madhara makubwa ya hiki ambacho Simba ameenda kushtaki Yanga kuhusiana na Damaro kwamba anacheza kama mchezaji mzawa huku hastahili kucheza kama mchezaji mzawa. Nini ambacho kitatokea? Shirikisho litapata adhabu, lakini pia hata Yanga wenyewe wataenda kunyang'anywa zile pointi za michezo yote ambayo Damaro alicheza. Lakini pia kumbuka, Yanga walishiriki mashindano ya kimataifa ambayo yamewapa hadhi kwenye ranking, sawa? Kwa hiyo pia inaweza kaathirika kule, kwa sababu itaonekana kwamba pia kwenye baadhi ya michezo alicheza Damaro kama mchezaji wa mzawa wa Tanzania, kwa sababu kule kuna leseni ambayo inaonekana kama huyu ni mzawa, huyu ni mchezaji wa kimataifa. Inaweza kaonekana alichezeshwa mtu ambaye kikanuni hakustahili kucheza kwenye ule mchezo, ikaleta madhara. Kwa mimi binafsi nishatoa ushauri kama kufanyia kazi na kuona Simba pengine watoe lile puto lao, waone maslahi mapana ya taifa, pengine inawezekana ileta madhara kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa.
Shukrani sana.
Asante sana.